Baada ya Dulla Makabila kuweza kulalamika kwamba ameibiwa idea na wimbo wa Mabosi ambao umeimbwa na msanii wa Bongo Flava Billnass huku akiwa amemshirikisha Juma Jux, hatimaye Godmaster 255 ambaye ni producer na ndiye aliyeshirikiana kuweza kuiba wimbo huo ameweza kufunguka, ambapo amefunguka kwamba idea ya mara kwanza ya Mabosi ilikuwa ni hiyo hiyo, ila wimbo wa mara ya kwanza ulikuwa mzuri zaidi. Katika ukurasa wa Dulla Makabila anadai kwamba kumbe watu walitoa 500,000 wakampa producer wangu ili apindishe maneno kwenye interview, ila bado producer akasimama kwenye haki. Sweep uone muamala wake. Mkiwa kwenye kamera mnatamba mna hela, da kweli King'asti hana thamana. Sasa 500,000 hela gani ya kumfanya Godmaster 255 anisaliti ndugu yake? Sasa nyinyi tuwaite mabosi au maboksi? Itoshe kusema nyinyi ni mabosi, nyinyi sio mabosi, ni maboksi. Aliweza kuzungumza Dulla Makabila kunako ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliweza kumshutumu kwamba Billnass aliweza kumpa 500,000 Godmaster ambaye ni producer wa Dulla Makabila ili aweze kupindisha maneno kwamba wimbo huo haukuibiwa, lakini kumbe producer huyo asingeweza kumsaliti, na hivyo aliweza kunyosha maelezo kwamba wimbo na idea ya wimbo huo ilikuwa ya Dulla Makabila na mpango ilikuwa ni Dulla Makabila aweze kumshirikisha Billnass kwenye huo wimbo, ila wimbo ulikuwa kama ulivyo kwa sasa, ulikuwa unahusu mabosi, hivyo hamna kitu ambacho kimebadilika na wimbo wenyewe ndio huo huo wa Mabosi, ambapo kwa upande wake Dulla Makabila anadai kwamba kama waliweza kumhonga 500,000 kwenye kamera wanatamba wana hela, kumbe hawana hela. Sasa 500,000 ya kuweza kumtoa ili amsaliti mabosi yake, basi akina Billnass sio mabosi, ni maboksi. Aliweza kuzungumza Dulla Makabila baada ya kuiona interview ya producer wake anayejulikana kwa jina la Godmaster, ambaye ameweza kunyosha maelezo jinsi gani ambavyo wimbo huo ulivyokuwa.